Mwanzo, japo nitachelewa nitafika tu. Nachoamini siwezi funga jicho mpaka nitakacho nitakuwa tu, japo ni mnyonge hata nguvu sina, na masikini ndo mtaji wake. Hata nilompenda amekosa heshima, anachekwa na rafiki zake. Na tena hoja nitupatia, nashindwa kidhi mahitaji yake. Na tena kiba zaidi, macho kodo, macho ndugu zangu, macho kodo, macho wazazi wangu, kwangu kodo, yani macho kodokodo, kwangu kodo. Japo nasakarika hadi usiku, sina harusi wala sikuku, kufanya tambiko kila siku nifanikiwe.
Kila kucha sichoki napambana,
Sikati tamaa, ipo siku nitapata. Kila kucha sichoki napambana, sikati tamaa, ipo siku nitapata.
Natamani
Niwe kama wale wale, nami nimiliki, niwe kama wale wale. Natamani niwe kama wale wale, yani nimiliki, niwe kama wale wale. Bili zangu na changa changa bado hazijatimia, ila najipa imani, asna chuki napambana, ipo siku tajipa. Sichoki napambana, sikati tamaa, ipo siku nitapata. Sichoki napambana, sikati tamaa, ipo siku nitapata. Natamani niwe kama wale wale, nimiliki, niwe kama wale wale. Natamani niwe kama wale wale.
Hapa kutoka pande zile za Likoni, bila shaka inakuwaje?
Fresh.
Mko poa kabisa?
Fresh.
Haya, acha nijiseti kabisa. Mwanzo karibuni Boss TV. Long time sana tumetafutana muda mrefu, lakini hatukuweza kupata nafasi, lakini leo tumeweza kufika mjengoni. Yes, tuambie MAGENIUS mwanzo inahusu nini? Mbona mkaamua kujiita MAGENIUS? Nani atajibu hilo swali? MAGENIUS inahusu nini?
MAGENIUS ni kwanza, kama unavyojua MAGENIUS ni watu ambao wanaelewa zaidi yani. Unajua
MAGENIUS kiakili yani.
Kiakili.
Aha.
Sababu kulingana na uwezo wetu kimziki. Unajua ndio tuliamua kuform hii group yetu na tukaipa heading kama MAGENIUS.
MAGENIUS. So wewe unatambulika kama nani?
Mimi wananiita Young C.
Young C.
Young C Genius.
Young C Genius.
Yeah.
Yes, Young C Genius. Na wewe unafahamika kama nani?
Mimi wananifahamu kama Modernizer Genius.
Yes, Modernizer Genius. So hao ni MAGENIUS, Young G,
Young C Genius.
Young C Genius na Modernizer Genius. Niambieni lakini safari yenu ya muziki imekuwa vipi? Kwa sababu vijana, ukiona vijana wametoa video kali kama ile na wanazungumzia maisha, unajua wametoka mahali. Safari yenu imekuwaje?
Safari yetu kama unavyoona, kama unavyoelewa kwamba muziki si rahisi bro. Unajua. So ni hivyo tunang'ang'ana, tunapambana ili mradi tufanikishe, ndo kama hivyo unaona bro. Yeah.
Lakini mlianza muziki lini? Mliingia kwa game rasmi mwaka gani?
Kusema kweli tumeanza muziki 2019. Yeah, ndo tumeanza kuingia studio.
Mkiwa shule kitambo.
Shule tumemaliza 2018.
Shule mmemaliza 2018.
Yeah.
Aya, mimi nawakumbuka kule shule, mlikuwa amkuwa na kabisa na mambo ya kisanii sanii wakati ule. Sasa sijui kitu Gani kiliwavutia mpaka mkaamua sasa sisi bana tusiwe madansa, tusiwe sijui nini, tuwe wasanii? Kitu gani ambacho ama ni kipaji?
Unajua tunaweza sema kifupi, tunaweza sema hizi ni talanta zenye tumezaliwa nazo.
Yep.
Yeah, kwa sababu ukiangalia huyu hapa Young C, yeye ni footballer.
Bora.
Unaona? Mimi naye pia ni footballer na ni comedian.
Timu gani? Timu za kule nyumbani?
Unaona? Lakini mziki tulikuwa tunaofanya chini ya maji.
Chini ya maji.
So tulikuwa tunapatia zile talenti zingine time yake, kwa sababu ukiangalia ule muda tukisema tunachanganya na mziki tunakuja studio pia itakuwa tunaenda vibaya, kinyume na masomo. Ndio maana.
So kutoka kule na mlikutana na producer gani wa kwanza ambaye mlifika kwake mkaona kwamba tufanye ngoma hapa? Aha,
Mwanzo mara kwanza tulipokutana tulikuwa kwa producer Nuru Mwamba Records kule.
Nuru Mwamba ya.
Yeah. Tukafanya ngoma pale inaitwa Aje.
Aje. Fatisa alikuwa huko.
Tukafanya Aje pale, tulipofanya Aje tukaachilia. Tulipoachilia Aje tukaenda kwa producer Mobis kule Sheriff.
Ya.
Tulipoenda kwa Mobis tukafanya Inatosha pale, tukaja tukafanya Ipo Siku, mpaka sasa hivi tumefanya Nipoteze, bado tuko pale pale.
Ipo Siku. Bado uko pale pale.
Yeah.
So unahisi kwa nini safari yako, ngoma yenu ya kwanza na ya sahihi kuna tofauti gani hapo katikati?
Tofauti iko kubwa kulingana na mwanzo. Ngoma kwanza tulikuwa tumeimba kama MAGENIUS na tulikuwa tunaanza game. Unajua sasa, unajua kama hata kama umefungua biashara na unaanza unapata customer hauna nini mpaka itambulike kiasi, unajua. So tulipoachia Aje kama tulikuwa na changamoto kwa sababu hatuna mashabiki nini, watu hawatuelewi. Ushakuta. Lakini sasa hivi tumeachia Nipoteze kidogo, tunashukuru pia mashabiki tumeongeza, unajua vitu kama hivi hapo.
By the way. Alright, so si mtanipatia freestyle ya ngoma hiyo yenye mmeachia hivi majuzi, watu waweze kuisikia freestyle yake, alafu tuweze kuendelea. Hii ni yako mzee baba.
Nimeamini mapenzi ni pofu, kwako sioni, na hata waning'oe kwa sururu misimuki. Moyo wangu umejenga ukuta, umebandika yako picha, hata tukeshe usiku kucha, wala bado na kuota. Ipitapo siku sipokona, ni moyo wangu dorodoro, yale maumivu yashapona, sasa niko moro moro. Sasa unataka ngoma gani tucheze? Me and you, me and you, ama zile za Mavoko, marry me, marry me, marry me.
Usijefanya kusudi, moyo tojeruhi moyo, kukupenda sio kusudi, ni moyo umeridhia moyo. Usijefanya kusudi we, moyo tojeruhi moyo, kukupenda sio kusudi. Nipoteze.
Nipoteze,
Eti wanasema umeniroga, kwako sina ujanja, tena mwingi wa vingi we, wakupenda shilingi.
nipoteze, nipoteze,
Eti wanasema umeniroga, kwako sina ujanja, tena mwingi wa vingi we, wakupenda shilingi.
nipoteze. Usiwe mfano wa shilingi, eti kila mtu akujue, utanipa manyonge, mimi kwako msukule.
Kujue kule
Ya waja usiamini hata wakisema kuwa hatuendani, naomba uniamini mimi, mimi wako mwandani, usijifanya kusudi, ni moyo umeridhia moyo, nikukupenda sio kusudi, ni moyo umeridhia moyo.
hatuendani, ndani.
Haya, fresh sana.
Yeah.
Weza kusikia kwamba usifanye kusudi, ni moyo umeridhia. So hii game ina ugumu gani kwa sisi ambao tunakuja sasa hivi kwenye game? Wewe unahisi kwamba kuna ugumu gani hapa kwenye
Game bro, ugumu wake mwanzo unakuja kwamba mziki kuanza inakuwa ngumu kwanza kiupande wa capital.
Capital ya.
Hii ni changamoto kubwa sana ambayo inatukumba sisi wasanii wadogo kwamba tunaanza hatuna management na hatuna pesa, unakuta.
By the way.
So inatubidi tunapambana, upambane mwanzo, upambanie audio, upambanie video, upambanie promotion. Unajua hii ni kitu ambayo inatupa challenge kubwa sana bro.
Yeah.
Unajua katika muziki kitu kubwa zaidi ambayo inatupa challenge ni
Lakini Hivyo hivyo mnajituma.
Ya, hivyo hivyo tunapambana, tunajisukuma.
Kwa sababu naona Video ni kali, video ni nzuri.
Mungu anasaidia. Asante.
Kwa hivyo lazima mliwekeza kitu kazito hapo kuweza kupata kitu kama hiyo.
Yeah.
So kule mnapotoka labda kuna vipaji vingi sana.
Ndio.
Lakini watu wanahisi kwamba wapati channel ambayo inafaa kuweza kuonyesha vipaji vyao.
Ndio.
Ni njia gani ambayo unaweza kuwaambia ama kuwa advise wale wote ambao wanaimba kule nyumbani na wanataka na wao pia wapate nafasi ya kujulikana?
Njia yenye naweza kuwapatia ama kuwajulisha ni kwamba kwanza mziki sahihi, ukitaka mziki uonekane na mashabiki ama upate mashabiki, ujitahidi ufanye mziki mzuri. Ukifanya mziki mzuri basi kila mmoja ataupendelea mziki wako, na utakuta hata ukipeleka mziki wako kwa media zote unapokelewa vizuri.
Haya, fresh. Kwa hivyo unafanya mziki mzuri alafu utapokelewa vizuri hapo. So kwenye mitandao unafahamika kama, mnapatikana vipi kwenye mitandao?
Kwenye mitandao kama Facebook unanipata kama Young C.
Young C.
Young C pale. Instagram cheki kama Young C Genius. Yaani kila mahali wewe Young C unampata kwenye TikTok nini, unanipata kama Young C Genius.
Na kwako?
Facebook Modernizer Moda Genius na Modernizer Moda Msafi.
Sawa.
Instagram Modernizer Moda. Alafu channel yetu ni Hashma Genius.
Hashma Genius.
Yeah.
Alright, so tumebakisha nini? Project next pengine labda mmepanga kumshirikisha nani?
Next project tushaiandaa tayari kwa fresh. Na tumefanya msanii hapo pwani, msanii mkubwa ambaye sasa tumemweka kwenye brackets. Lakini hivi karibuni tukiachia watu wataona, watasikia, watajua kwamba nani ambaye tulikuwa tunamzungumzia tumefanya kazi.
Na mkiachia, mimi tunapatia nafasi hapa muweze kuja kushare at least watu wapate kitu kipya, collabo.
Yeah.
Lakini vikundi vingi vimeweza kuvunjika. Kuna kama Wasojali Band iliweza kupotea, makundi mengi sana hata hapa Mombasa nazungumzia Wasojali na mengine. Wawili pekee, hata sijui kuliendaje. So nyinyi mnahisi kwamba ni kitu gani kinasababisha kuvunjika kwa hizi makundi?
Makundi mengi wanavunjika kwa sababu ya kukosa kuelewana na pia vitu vingine mashabiki. Unaona mashabiki, kwa sababu unatekana kama mwanamuziki unawasikiliza mashabiki wanasema nini, alafu yale maneno yao unaangalia kwa makini. Kwenye kundi huwa kuna zaidi ya watu kama watatu ama wanne, lakini unaweza pitia mtaa kwenu mbwe upate mshabiki anakuambia wewe peke yako pale ndo unaweza, wewe ndo unaweza, ile kundi ukikosekana wewe basi ile kundi haliwezi. Sasa vitu kama vile ndo mtu anakuta mimi nimeambiwa naweza, mimi
Mimi ndo nimelibeba.
acha mimi nifanye mambo yangu kivyangu.
Okay.
Lakini sisi kama Magenius kwa kiufupi, yani hii ni lebo ya MCM, Magenius Classic Music.
Mko na management, mtu ambaye ana manage? Hamna. Mnajimanage wenyewe.
Sasa hii lebo kwa sahihi tunaikuza na malengo yetu, hii lebo tunataka tuje iwe kubwa, ambapo pale ndani kutakuwa kuna wasanii wengine na madansa pale, macomedian, vitu kama hivyo.
Wengine, okay. Chini ya hiyo lebo. Yes, hiyo ni idea fresh kabisa, idea konki hiyo, imekwenda shule. Umeka nini hapo ndani?
Hapo ndani si unajua barakoa.
Mazagazaga barakoa. So, DJ kama upo tayari, mimi ningependa uachie hii ngoma, ipo siku waweze kuiperform tena hapa, alafu nikirudi tutakuwa tunaweza kufunga show, lakini tutamwachia DJ Trench masaa yaliyobaki na madansa waweze kufanya mambo yao mpaka mida ile ya saa 7. So DJ kama upo tayari, ipo siku ikamkuja waweze kuiperform.
Magenius.
Japo nitachelewa nitafika tu, ninachoamini siwezi funga jicho, mpaka nitakacho nitakuwa tu. Japo mimi mnyonge hata nguvu sina, na masikini ndo mtaji wake. Hata nilompenda amekosa heshima, anachekwa na rafiki zake.
Zawadi alotupatia nashindwa kidhi mahitaji yake, na tena kibaya zaidi, macho kodo, macho ya wazazi wangu, macho kodo, macho ya wazazi wangu, kwangu kodo, yani macho kodo kodo, kwangu kodo, chakula sukari hadi usiku, sina harusi wala sikukuu, nafanya tambiko kila siku nifanikiwe,
Kila kucha sichoki na pambana,
sikati tamaa
siku nitapata.
kila kucha,
Sichoki na pambana,
sikati tamaa,
siku nitapata.
unatamani
Niwe kama wale nimiliki,
wale, niwe kama wale wale,
wanatamani
niwe kama wale wale, niwe kama
matatizo naona kama maigizo, kila jambo
yeah. Bado sivyo kosa hata senti 5, nyumbani mimi ndo nguzo, nawaza nipate tuzo ama nishinde loto,
kama riziki fungu saba
napenda halijafika
changa changa
wala hazijatimia,
najipa imani
asla hachoki napambana, ipo siku atajipa,
kila kucha
nisichoke napambana, sikati tamaa, ipo siku nitapata. Yani kila kucha nisichoke napambana, sikati tamaa, ipo siku nitapata. Unatamani niwe kama wale wale, yani niwe kama wale wale, niwe kama wale wale, niwe kama wale wale. Mobizo Thunder Sound Records, yeah, MCM Forum.
Yes, Thunder Sound. Yes, kali kutoka kwa Thunder Sound ipo siku, na hawa ni MAGENIUS. Wamekuambia kwamba kwenye YouTube wanafahamika kama Hash MAGENIUS.
Hash MAGENIUS.
So ingia pale uweze kusubscribe, alafu itakuwa fresh kabisa. Mimi nasema asanteni kwa kuja, lakini mkiachia ngoma ambayo mko nayo kwa sasa, hiyo collab, muweze kufika moja kwa moja, utafanya vitu.
Ha, fresh.
Asanteni sana.